Wanafamilia 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Ya, ameweza bwana kuona ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada nani huyu anaitwa?
Fahyma.
Fahyma. Hey, mambo mengi.
Okay.
Mastani wengi.
Unawaza mambo mengi yani.
Mastaa wengi.
Okay.
Mastani wengi.
Unasahau majina.
Hey.
Sawa.
Ameona bwana ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada Fahyma na tumesha kusogezea huo ujumbe. Mdada huyu anaonekana kujikubali sana kwa jinsi alivyo.
Kwa jinsi alivyo. Sawa.
Kuna wale watu wanasema Fahyma ni mbaya ukilinganisha na nani?
Na Paula.
Na Paula.
Sawa.
Lakini Fahyma anawajibu kwa kuambia kwamba nyie, mimi ni mrembo sana, yaani kila nikijiangalia tu waga na shiba walai.
Kwa jinsi nilivyo mzuri. Paula haingii hata kidogo. Nani Idrisi alisema kwamba Fahyma ni mwanamke ambaye anavaa vizuri, halafu anakaa poa, anaonekana poa sana. Na akasema kwamba yeye mwanamke wake atakayekuja kumpata inabidi awe anavaa amzidi Fahyma. Asipomzidi Fahyma basi wataachana. Kwa hiyo Fahyma anakakubali kwa jinsi kanavyojiweka nini kazuri nini. Anasema kwa kweli Tanzania hii sijaona mtu anayevaa vizuri kama mwanadada Fahyma.
Wanamsifia sana,
Ya, kako vizuri sana. Ukiona hizo sifa kama hizo kanajidai hapo na kenyewe sasa ndo akasema kwamba mimi ni mzuri. RayVanny anamwambia unafeli wapi kaka? Mwanamke huyu ulimwacha kabisa yani.
ya ndani mengi.
Lakini unajua watu wakwambia sometimes anaweza kuwa na sura nzuri, ana kila kitu kizuri, muonekano, shape nini, lakini bado kuna tabia ambazo ni mbaya kiasi kwamba ukipewa wewe uishi naye siku moja chumba kina banana, anakuwa ni mkubwa. Yaani yeye ndo anakuwa anakupanda kichwani kwa sababu ya ule uzuri wake. Unajua pia mwanamke mzuri zile sifa anazopewa na watu, labda anaingia hata amepata kwenye dadala, kila mtu anakuwa anamwangalia au anasikia mpaka watu wananong'ona nyuma. Mwanamke mzuri, cheki mwanangu, Mali safi mwanangu, yani kademu kamekaa fresh.
Akifika nyumbani
Anavimba, yani ameshajaa, yani yeye ni tembo. Yani jeshi, yani chumba kizima ni yeye peke yake. Kwa hiyo mtu hivyo anakuwa ni ndio maana naambia kwamba si kuna wanawake wengine unaweza kuwa nao wanakuwa wameoa shida. Yaani kila mtu anapopita yule mwanamke anakuwa anaangaliwa, kila mtu anamuongea, si mwana, huyu ndo mwanamke mzuri sasa huyu.
anapanda kichwa na anasema mimi kumbe watu wengi wananitamani.
Alafu unasikia sasa kuna wengine wale wanaume wanasema, alafu unamjua mume wake, ile kamikake ni kaovyo kinyama yani. Ni kawaida mno, kabovu, si kana dawa.
Kawaida.
Sasa kisha siku yule mwanamke naye akijiangalia kwenye kioo akajiona ni mzuri sana, anasema ila kweli jamaa alinilogeti. Hivi jamaa kwani nimempendia nini? Kwa anaanza kuchukia. Kumbe yule ndo mwanaume wako, yule ndo sahihi. Yaani wewe kwa uzuri wako huo wanakudanganya, wanakutamani tu waje kuchukua kutumia, afu wanapita zao kushoto.
Hao wengine watakudanganya wakuache.
Kwa hiyo manake uliopewa huyo ndo mwanaume wako sahihi, inabidi umheshimu.
Kweli. Karima Story bwana, baada ya kuona Fahyma ameandika hivi, amekuja kusema kwamba he, kumbe ukiwa mrembo ukijiangalia unashiba. Nilikuwa sielewi hilo.
Karima Story. Ukiwa mrembo ukijiangalia unajisikia amani moyoni, unajisikia fresh sana. Poa mno.
Huyo anasema kwamba na mbona aliachwa sasa? Anasema kwamba siuache aumbwe, kwamba siuache kwamba siuache uambiwe wewe ni mrembo. Miaka zinaenda, uzee unakaribia.
Acha kujisifia. Acha ambiwe na watu wengine kwamba wewe ni mrembo na sio kujiambia wewe mwenyewe kwamba mimi ni mrembo.
Sasa kwamba kwani kuwa na mwanaume ndo kipimo cha urembo? Anasema kwamba she has a confidence in herself. Kuna tatizo hapo? Da, wanawake bwana, tunawapaga nguvu kubwa sana hawa wanaume.
Wanatupaga nguvu kubwa sana.
Kwamba yani da, wanawake bwana, tunawapaga nguvu sana hawa wanaume. Yani huyu ni mwanamke amemjibu huyu aliyesema kwamba sasa mbona aliachwa, huyu akamwambia kwani kuwa na mwanaume ndo kipimo cha urembo?
Okay. Sawa sawa. Kweli.
She has a confidence in herself.
Sawa sawa.
Mbona sisi wanawake tunawapaga nguvu sana wanaume kwamba kuwa na mwanaume ndo kuwa mrembo?
Ndio kuwa na kuwa mrembo, haijawahi kuwa hivyo.
Haijawahi kuwa hivyo.
Sawa sawa.
Hao ni wanawake ambao kidogo
Wako understand?
akifika hata ndani kwako anataka kujiona yeye ndo yeye, kwa sababu ameshasema wanawake bwana tunawapaga nguvu sana wanaume.
Wanakupanda kichwani. Wanaume.
Kwa hiyo maana yake inavyoonekana huwezi kumpanda kichwani.
Ya, wale wanakuja wana visheria vyao. Sawa, nimekubali kuolewa na wewe, lakini mmoja anaanza kuwekea sheria. Yani unajua kuna wanawake wa hivyo. Anakuambia, wewe uliniambia kwamba ni mpenzi wa mpira, Sasa lakini mpira kama utakuwa ni wa saa 4 kutokako saa 6 hakuna. Wanakuwekea sheria zake. Kama unataka na mimi tudumi na wewe, niruhusu mara moja moja nenda kula bata mwenyewe. Wanawake hivyo jamani, inakuwa ni hatari sana.
Sasa kwamba hivi sifa ya mwanamke mrembo ni nini? Sasa kwamba anatakiwa awe na dini, anatakiwa awe na elimu, anatakiwa awe na heshima na awe msafi katika mwili na chumbani. Na nyumbani.
Na nyumbani. Mwanamke mrembo anatakiwa ni awe anajua dini, elimu, awe na heshima, msafi ndani na nje, yani kwenye mwili wake na kwenye nyumba anapolala mpaka upunguni.
Dini, elimu, heshima, msafi na nje. Je, hapa kwenye elimu hapa huyu anaonekana vizuri.
Elimu hamna. Elimu kwanza, elimu sio ya muhimu sana. Ndio kwamba ndio kipimo cha nani cha mtu mrembo. Hapana bana, elimu sawa, wanasemaga beauty is brain, si nini nini.
Ukiwa pia na elimu utajua jinsi ya kujipangilia. Nadhani hiyo pia.
Some na ndo wenye elimu wanapanda kichwa. Unajua ukiwa mzuri alafu umesoma ukapata kazi fulani ukawa na kajitu, yani wewe unakuwa mle ndani umejaa
Sasa huyu yeye atafuti sifa za mke bora, anatafuta sifa ya mwanamke
mrembo. Okay, kwa piskali lazima iwe na kitu hiki na elimu iwe nayo. Sawa. Lakini mwanamke amesoma
Sasa nasaidia nini elimu kwenye urembo?
si unakuwa unajua vitu, yani unakuwa wewe unajua vitu baadhi ya vitu vingi vingi yani. Unajua hapa hata kitu tupo chuo, yani unakuwa unajaribu kuelezea, yani ni mzuri lakini unakuwa unajua baadhi ya vitu. Unajua kuna kuta mwanamke mzuri lakini hajui mambo mengi, yani hajui chochote. Yani hajui. Unasema ndugu yangu bwana kajiuzuru. Nani alikuwa mcheza mpira wa wapi? Yani hajui chochote, yani afuatiliage hata vitu vya msingi katika nchi.
Kwa hiyo inaondoa urembo.
Yani unaondoa sifa kwanza, sasa huyu jamaa ni mzuri lakini hata anauliza ndugu gani mcheza mpira wa Yanga.
Huyo sasa kwamba umesahau kitu kimoja, awe na mume.
Piskali awe na mume.
Piskali lazima iwe na mume.
Lakini sasa ambao hawajaolewa ndo pisi na wako mtaani ndo wengi sana.
Huyo sasa kwamba akiwa na hivyo vitu hawezi kukosa mume. Hawezi kukosa mume. Tena halali yake kabisa.
Sio na sifa. Sawa? Lakini wapo wengi na wanaume wenye elimu, wasafi, wa nini, heshima kila, lakini hana mume.
Wenye elimu, dini, heshima.
Kwa hiyo bana, siku hizi kuolewa ni bahati kama wanavyosema watu. Ni kubahatisha. Sio kuamka tu kwamba asubuhi nataka niolewe na kupata mwanaume hapo hapo. Hapana, ni bahati. Kaeni kwa kutulia kabisa.
Sasa kwamba ukimwona live sasa, bora hata mimi mfupi, huyu dada hafai.
Kwa nini kwa ufupi? Hata mimi eti hafai. Lakini ni mzuri. Haya bana, kaacheni hivyo hivyo bana, nyie kaongeeni. Lakini ni kalembo kanajikubali kenyewe, mimi ni mzuri miaka yote.
Full stop.